Na mbunge wa Mathira wa sasa wakirushiana cheche za kisiasa. Tuelekee Mombasa ambapo gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amepongeza hatua ya serikali ya kaunti ya Nairobi kwenda kumwaga taka nje ya jumba la Stima Plaza jijini Mombasa. Kwa mujibu wa Abdulswamad, kampuni ya Kenya Power imekuwa ikiingilia majukumu ya serikali za kaunti hasa katika masuala ya maeneo ya kupitisha nyaya za umeme. Amesema kwamba baadhi ya ofisi za kaunti ya Mombasa pia zimekuwa zikikatiwa umeme mara kwa mara. Kenya Power pia haijasaza hospitali za umma, wakati mwingine hatua ya kukatiwa umeme ikitatiza huduma mbalimbali zikiwemo za matibabu.
Katiba na kisheria, wayleaves ni kazi ya county governments. Hawa Kenya Power wanachukua pesa za ile mambo ya fiber cables, na wale watu wakitumia milingoti ya Kenya Power, they are not paying the county government. The same Kenya Power who is now earning what is meant to go to the counties, the same Kenya Power, mbio Mombasa is one of the victims. I've had power disconnected from our hospital despite the fact that we had a payment plan. Our hospital, even right now as we're speaking, right now, they're still writing threatening letters. And they cannot get away with it because they signed. They actually signed letters. So wasiongee lugha ya kwa nini. We stand, it is the truth. The position of all governors is that wayleaves is a county function. Kama wao kazi yao ni kutengeza mambo ya umeme, hiyo nyingine wasidandie kazi ambayo kwamba si yao. It is too much.
Suala hilo ni miongoni mwa masuala tutakayoyajadili baadaye katika muda usiokuwa mrefu kwenye matukio ya wiki. Je, ilikuwa sawa si sawa kisheria?